Stakiri. Kamishna wa eneo la kati ya Kenya Wilfred Nyagwanga amesema kuwa watakaoendeleza shughuli ya hesabu ya watu ni vijana kati ya umri wa miaka 18 hadi 35 na sio wazee waliostaafu wanaofanya kazi serikalini. Hii ni kufuatia tetezi zilizozuka kuwa vijana hawakupata nafasi katika shughuli hiyo.
Huku akifungua rasmi shughuli za mafunzo kwa watakaoendeleza sensa nchini hapo Agosti tarehe 24 na 25, kamishna eneo la Kati Wilfred Nyagwanga ametupilia mbali hisia kuwa watu wazee ndio waliopata ajira hiyo.
Ile personnel wamekuwa recruited na the county census committee, wamerecruit watu na hivi watu wamekuwa recruited wengi ni wale wako miaka 18 na chini ya 35. So ile watu walikuwa wanasema ati watu wataenda kufanya kazi ya sensa ni wazee, hakuna.
Nyagwanga aliongezea kuwa mafunzo yataendelea kwa siku 7. Aidha, ni muhimu kila mwananchi ahesabiwe, kwani idadi hiyo ni muhimu katika mipangilio ya serikali, hasa bajeti na miradi ya maendeleo.
Hesabu ni muhimu, itasaidia kupanga mipangilio katika county, mipangilio katika national, and all of these things need to get a accurate figure of the people wale wanaishi hapa. Nafikiri go forward we are prepared. Hakuna kitu naona italeta shida.
Kamishna huyo aliandamana na kamishna wa kaunti ya Nyandarua Boaz Cherotich, kamanda wa kaunti ya polisi Daktari Gideon Ngumi na viongozi wengine wa usalama. Sensa ya mwaka 2019 utafanyika katika usiku wa tarehe 24 na 25 Agosti. Christine Kamau, KUTV.